Hello, hello, my great family. How are you doing? I'm hoping everyone is doing fine. Thank you so much for your continued support. I don't take it for granted. May God bless each and every one of you. Let's get into our today's video, which is a very amazing video ya Oga Obinna versus Dem wa Facebook's dad. So, 2 days ago, Oga Obinna posted on Facebook na akaposta akasema, "God added me one more. Much grateful and humbled. I turned 36 today. June babies, stand up. Birthday boy is fire. Ready for the wishes, gifts and prayers. More time to love myself, love my little bro friends, to inspire generations, to change more lives, and more time to be a better human being. Happy birthday to one and only Oga at the top." Namba ya Mpesa akasema msupport hapo, so though I think he was just joking. Then hapo mwisho akamalizia, "To God all I can ask is use me as a vessel and messenger. Use me to show people that you are God." Wow, that was an amazing one. Then dakika kidogo pale tukaona dad wa Facebook alikuja pale akamwandikia, "Happy birthday son, wishing you laughter, success and God's favor in all you do this year. You make me proud every single day." Na akaweka emoji ya love na cake. Then watu walimsupport hapo kwa comments, wakasupport comment ya baba ya Facebook, Dem wa Facebook, akaandika, "Father-in-law's wisdom always lit." Mwingine akaandika, "Happy birthday to your son-in-law." Wow. Like hii nayo iliwacha watu wengi kushtuka, like they never expected that. If I may rate this father, huyu baba wa Dem wa Facebook, nikiweza mrate, ni mwanaume mwingine ako very humble, ako more concerned about tuseme his kids. Like imagine hadi wa leo anatambua Oga Obinna kama son wake na anajua Obinna alisaidia pakubwa sana kubuild baby, waliinuana. Yani imagine of such a parent, imagine of such a parent. Like hiyo tu kutake time yake kidogo akuje kuwish Oga Obinna happy birthday means a lot. And I know Obinna was so happy to see his comment. Na hiyo ni support kubwa sana ya mzazi. Like ukiangukia tu mzazi wako mwenye anakusupport fully, mwenye hata ukifanya nini he is there for you. Just be happy and appreciate God for giving you such a parent. Like such parents are very rare to get. Wengine mnajuanga, wengine wanakuanga after pesa, ama akiona au succeed yeye anafanya mambo zake, but kuna wale supportive parents. Mnaonanga huyu baba wa Dem wa Facebook saa yote huwa ana support baby sana. Kama ni kazi, kama ni hizo nini endorsements and everything, he is there to support the girl. Wakati anapata hizo awards, he is there, he is number one to celebrate baby. Na kwa post zake ako pale akimcelebrate, akimuita my daughter, my blessed daughter. Like hii ilimean a lot na mafans walifurahia na reaction ya huyu baba baby. Na I know Obinna will live to respect this man. Ni mwanaume wa few words, lakini ni mwanaume huwa ana mean what he says. Like sio kila mtu atabehave kama huyu mwanamume. Sio kila mtu. Hata nyinyi, you can tell me on comment section. Like watu walibaki tu shocked. Mnaona kule kuwa shocked. Like hata wengine walikuwa wanauliza, how comes anamuita son in law? Like for real? Ni son wake. Imagine hiyo fame haitawahi fade. I'm telling you for free. That's why I always tell you story ya Oga Obinna na Dem wa Facebook. I saw someone on comment section saying Hamtawahi tuletea story ingine, mnatupea story ya Oga Obinna na Dem wa Facebook. Hawa ni watu hata tukae miaka ngapi, still legacy yao iko. Still majina yao yata trend juu already washa create brands na brands zao zinafanya very well na wanaendelea kupush. Msidhani eti kuna siku tutawapata pale chini eti wameslide. No. Hakuna kubackslide. Na ukiangalia sana, Oga Obinna is growing too. Studio ina grow, kila kitu ina grow. Side ya baby, mliona siku hizi vile shops zake za viatu zimegrow. Unajua siku hizi, by the way, siku hizi baby haleti hizo nini kwa mitandao sana. But nilipatana na video moja, ameichukulia hapo kwa shop. Eish, I was amazed. Like ame expand shops zake. Ame expand, ameweka stocks kubwa kubwa, sio mchezo. Alafu sasa kitu ile poa kabisa, baby hategemei customers from social media. No. Hata huwa advertise sana kwa social media. Yeye anategemea wale customer tu wako pale kwa ground. Wale customer wako kwa ground ndio anategemea mostly, na pia unajua hao ni customer hawawezi mdisappoint. Unaona? Hao ni customer hawawezi mdisappoint kabisa sababu ni watu wana move in and out, move in and out. Si kama watu wa social media, like utaniambia kuja advertise kama ni TikTok, aketi hapo, aite customers. Sio kila time watakuwa wakinunua. Itafika mahali upate hawako, like wale tu supportive wameisha juu washapata kile walikuwa wanataka. But pale kwa ground ni soko, kila mtu anaingia akitoka, kila mtu anaingia, so kila mtu na bahati yake. So yeye ako tu sawa kabisa. At least ni vizuri sana hajazoesha biashara yake sana eti kwa lives, ashinde kwa live akiuza nini vitu kama hizo. Juu you can't predict eti kila siku hao watu watanunua. But pale kwa shop yenye iko physical ni rahisi sana kufanya biashara tu vizuri sana. I wish hao wenye amewaajiri, I wish wamfanyie tu kazi mzuri, kazi safi, lakini of course they are doing great sababu ukiona ime expand to such extent, jua the management is okay, wanafanya kazi ingine safi kabisa. So, to baba Dem wa Facebook na mamake, Mungu awabariki sana. You've shown these people much support and you've shown the world the kind of love parents should have to their kids. Mtoto akuwe nayo, mtoto asikuwe nayo, mmeonyesha watu God's timing is always the best, and wakati mtoto amefanikiwa, hata before afanikiwe, you should be there for them to support them either physically, emotionally na financially. Like kama mzazi ako well off, wakati anaona mtoto tu ako down, you don't force that kid aende akafanye vitu mbaya ndio apate pesa. You have to uplift that kid, na mwisho wa siku ukimuuplift, hata yeye akifanikiwa hawezi akakusahau, hata even a single day, hatawahi kusahau. So that's it. As parents, let's consider looking after our kids, to pay attention to them na tuwape support fully. That's it. Wakati mtoto wako ana win, just celebrate that person, sababu ni rare kuona mtoto amejituma that much mpaka a make sure ameachieve goal yake that quick, na tena ni goals kubwa kubwa, you see. So that's so great, and tunasema tu Mungu awaweke, Mungu awajalie mema always, and we are very happy for you guys. May God bless all of you. As a team, as fans, we are so happy for you guys. Obinna na Dem wa Facebook, muendelee kujituma proper, mjitume kabisa. Mnaona wazazi wako happy wakati wanaona mna shine. So muendelee kujituma, msisikize negativity, though pia hizo negativity zinawasaidia sana kugrow. Don't ever mind. Like, napenda Oga Obinna na Dem wa Facebook juu they don't mind about negativity, wao wana focus. Hawana time ya kujibu watu, hawana time ya kutengenezea watu videos and everything. Wao wana mind what they cherish most. Na what they cherish most ni kazi yao na ni brand zao kuzi safeguard na kumake sure wako on right track. Anyway guys, bring your opinions on comment section, and thank you so much for everything. For my new subscribers, Thank you so so much. For my returning subscribers, always grateful. Kindly don't forget to press that notification icon bell on for more content to come. Thank you so much. Stay blessed and bye bye for now. Take care. Love you guys.